Habari yako mtazamaji wa Clouds TV. Ni muda mrefu sana umepita toka ulipoiona sura hii mara ya mwisho. Nazungumzia mwaka jana mwezi wa 12 ambapo ndo tulikuwa tumeonana kwa mara ya mwisho. Nakukaribisha sana kwenye sehemu yetu ya pili, msimu wetu wa pili wa kipindi chako ambacho umekuwa unakitazama kwa muda mrefu sana, kinachokwenda kwa jina la AfyaCheck. Kipindi ambacho kinakupa wewe nafasi ya kutazama yote yanayohusiana na afya yako. Unaacha kidogo mambo mengine na unaangalia mwili wako na afya yako. Hii ni dakika ya nusu saa ambayo inakupa wewe muda wa kutazama yote haya ambayo yanahusiana na afya yako. Utagundua kitu kingine pia kwamba leo hii basi sura yangu inaonekana siku ya Jumatano. Mara ya mwisho tulionana siku ya Jumatatu, si ndio? Maana yake ni kwamba sasa hivi kwenye msimu wetu huu mpya basi kipindi chetu kitakuwa kinaruka kila siku ya Jumatano kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 3:30. Sasa leo hii basi kwa vile ndo tunaanza msimu mpya, ningependa kuwakaribisha wale wote ambao ndo kwanza wameanza kutazama Clouds TV. Naizungumzia Tanzania nzima, na ni matumaini yangu kwamba wewe ndio kwanza pia inawezekana ukawa unatazama AfyaCheck kwa mara ya kwanza.
Ijue afya yako.
Zygote ni matokeo ya muungano wa vitu viwili, yani mbegu ya kiume pamoja na yai la kike. Na tukasema kwamba zygote ndani yake inakuwa na kitu kinachoitwa chromosomes ambacho kinakuwa kimebeba kitu kinachoitwa kinasaba au DNA. Sasa leo hii nataka kidogo tuende mbele na kuangalia kile kinachoendelea ndani ya kizygote. Wataalamu wamesema kwamba inapotimia masaa 24 hadi 30 toka pale ambapo kizygote kimetengenezwa, huwaga kizygote kile kinagawanyika, yani chembe hai ambayo ipo ndani ya kizygote inagawanyika na kuwa mbili, ambazo hizo mbili zinagawanyika na kuwa 4, 4 zinagawanyika na kuwa 16, na mbele na mbele na mbele mpaka zinakuja kuwa mamilioni ya chembe hai. Hiki ni kitu muhimu sana kwa sababu tunapozungumzia kizygote kugawanyika, tunazungumzia mwanadamu anavyotengenezwa. Kwa sababu hapo utakuja kugundua baadaye, tutakuja kuzungumza kwamba ndio hapo mapacha wanapotokea na vitu vingine vyote vinapotokea. Wakati mabadiliko haya yanatokea kwenye zygote, yani pale ambapo chembe hai inagawanyika na kuwa nyingi, wakati huo huo kunatokea kitu kingine ambacho ni muhimu sana tukifahamu. Nacho hiki si kingine bali ni kichocheo ambacho kina uwezo kutumika kugundua kama mtu ni mjamzito ama la. Kichocheo hiki au kwa lugha ya kitaalamu hormone kinaitwa early pregnancy factor. Early pregnancy factor inatokaga katika kipindi cha masaa 24 hadi 48 toka zygote ilipotengenezwa. Yaani kipindi kile kile ambapo chembe hai inagawanyika na yenyewe inakuwa imetoka kichocheo hiki. Kichocheo hiki kinaweza kupimwa, lakini si kwa kipimo ambacho tumezoea kukiona kile cha kawaida tulichokiona, hapana, bali kwa kutumia damu na vipimo vingine ambavyo kwa sasa hivi inawezekana kabisa kwenye nchi yetu labda havijafika au kama vimefika ni gharama sana kuvitumia. Early pregnancy factor ni muhimu sana kwa sababu kichocheo hiki ndio kinachosababisha mwili wako utulie kabisa na kugundua kwamba kinakuja kiumbe kingine, na hivyo isifanye uamuzi wowote mbaya wa kuweza kuzuia kiumbe kile kisikue. Uwepo wa early pregnancy factor unasababisha mwili wako wewe ubadilike na kuweza kupokea kiumbe hiki kipya ambacho kinaanza kutengenezwa. Kumbuka pale zygote ilipoanza kugawanyika ndipo hapo mtoto alipoanza kutengenezwa. Na mtoto anapotengenezwa, mwili unaweza ukatambua vitu vya aina mbili. Kwanza, unaweza ukatambua kama ni mgeni ambaye mwili haujampokea, au unaweza ukatambua kama ni kitu kibaya sana ambacho kimeingia mwilini. Sasa kinachotokea ni kwamba early pregnancy factor inachofanya ni kuambia mwili wako kwamba bwana, kilichoingia ni kitu salama sana, tunatakiwa tukitunze na tukikuze. Kwa hiyo early pregnancy factor inachofanya, inajaribu kuongoza mwili uweze kuangalia namna ambavyo utaweza kukilea kiumbe kile kwa kuzima vitu fulani fulani ambavyo ni muhimu sana kwa mwili, kwa kulinda mwili na kuwasha vitu vingine ambavyo vitasaidia kukuza kiumbe kile, kukipa mazingira mazuri na kukipa nafasi kiweze kukua na kuendelea. Wakati early pregnancy factor inatengenezwa, kumbuka chembe hai zile zinaendelea kugawanyika, Na kinachotokea pale kinakuwa ni kitu kimoja kama mpira vile, ukiangalia lile gozi basi ndio kinatokea kitu kile kile, yani kinakuwa ni seli zimeungana ungana zimetengeneza kitu kimoja cha duara. Kitaalam kitu hiki kinaitwa morula. Ile morula ambayo tulizungumzia mwanzo, ambayo ni sehemu pia bado ya embryo. Kumbuka tulizungumzia embryo wiki iliyopita, tukasema kwamba embryo ni kile kiumbe kinachotokea baada ya yai na mbegu kuungana mpaka wiki 8. Sasa hivi inapofikia kwamba zimegawanyika zile chembe hai zikawa kama mfumo kama wa mpira hivi, basi huwa inaitwa morula. Sasa ule mgawanyiko unapoendelea, kinachokuwa kimetengenezwa pale, ile embryo inaitwa jina la blastocyst. Na hiyo hii inakuwa tofauti na ile ya mwanzo, yani morula, kwa sababu inakuwa ina vitu vikubwa viwili. Kwanza inakuwa ina kanafasi ambako kametengenezwa kitaalam kanaitwa cavity, pamoja na sehemu nyingine iliyobaki. Kabla hatujaendelea mbele na kufahamishana mambo mengine ambayo yanaendelea, ningependa kwanza tukumbushane kitu kimoja. Tumezungumzia vitu vingi sana ambavyo vimetokea. Tumezungumza mambo mengi ambayo yanabadilika. Kitu kimoja ambacho inabidi tukumbushane ni kwamba mambo yote haya yanatokea katikati, sawa, ya ovaries na nyumba ya uzazi, mahali ambapo yai na mbegu zilikutana. Tulisema kwamba yai linatupiwa kwenye mirija ambayo kwa kitaalamu inaitwa fallopian tubes, na pale ndipo ambapo mbegu zinakutana nayo. Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba kile ambacho kinatengenezwa baada ya muungano ule huwa kinaanza kutembea taratibu, kikiwa kinapitiliza huko ndani ya mrija kikielekea moja kwa moja kwenye nyumba ya uzazi. Baada ya kukumbushana hilo, naomba tuanzie kutoka hapa sasa. Kumbe haya mambo yalitokea katika mirija. Sasa kwenye mirija baada ya muungano ule, sasa kinachotokea ni kwamba kile kimpira ambacho nikitengeneza, yani morula, sijui blastocyst, sijui na nini, waga vinaendelea kutiririka vikiwa vinatembea kuelekea kwenye nyumba ya uzazi. Sasa katika kipindi cha siku 6 mpaka siku 10 hadi 12 lazima mpira huu au matokeo haya au kiumbe hiki kiwe kimeshafika kwenye nyumba ya uzazi. Na kinapofika pale kwenye nyumba ya uzazi, kinachofanyika ni kwamba huwa kinaenda kinajishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi, kitendo ambacho kitaalam kinaitwa implantation. Hiki ni muhimu sana kutokea, na kama nilivyosema kwamba kinatokea kati ya siku 6 mpaka siku 10 hadi 12. Zikipitiliza siku 12, maana yake imepitiliza muda mrefu sana, na inaweza likaanguka ikaenda kujishika sehemu ambayo haikutakiwa. Kwa kati ya siku 6 na siku 12 lazima iwe imejishikiza kwenye kuta za nyumba ya uzazi. Na zinapojishikiza, kumbuka hii bado inaitwa blastocyst, haijabadilika. Ni kwamba ile blastocyst inakuwa ina kuta za nje. Sasa ile kuta ya nje ile mojawapo inachofanya ni kwamba inajishikiza na kuanza kutengeneza kitu ambacho baadaye tunakuja kukiita kondo la nyuma au placenta. Lakini pia kipindi ambapo safari hii inaendelea, ile blastocyst inatoa vichocheo vingine zaidi ya vile tulivyosema mwanzo vya early pregnancy factor. Inatoa vichocheo vingine ambavyo kitaalam vinaitwa human chorionic gonadotrophin au kwa kifupi HCG, ambayo hichi ni kichocheo ambacho watu wengi tunakifahamu kwa sababu kichocheo hiki kinapotoka ndipo wewe unakuwa na uwezo wa kujipima ujauzito. Kile kipimo chetu ambacho tumezoea sana kukinunua pharmacy kile, najua unakijua, basi kile kinakupimaga kichocheo hiki. Germ cells ambazo zipo ndani ya epiblast inapofika wiki 2.5 zinaanza kujitenga kutegemea na kazi ambazo zimepangiwa kuja kufanya baadaye. Zinapogawanyika hapa tunasema kwamba germ cells zimetengeneza layers au zimetengeneza ngazi ambazo kitaalamu sasa tunaita germ layer. Sasa hizi zipo tatu. Ya kwanza kabisa ambayo inakaa nje kabisa, hii inaitwaga ectoderm. Alafu ya katikati yake inaitwa endoderm na ya ndani kabisa inaitwa mesoderm. Hizi zote zinakuja kutengeneza kazi tofauti na vitu tofauti kutegemea na pale zilipo. Ectoderm inakuja kutengeneza vitu vikubwa vitano. Cha kwanza kabisa na kikubwa kuliko vyote ni akili yako au ubongo wako. Cha pili ni uti wa mgongo. Cha tatu ni mishipa ya fahamu. Cha nne ni kucha zako.
Alafu cha tano ni nywele zako hizo nzuri. Hiyo ni ectoderm, inakuja kutengeneza hizo. Inapokuja ile ya katikati ambayo inaitwa endoderm, yenyewe inatengeneza kuta tu. Kuta wa kwanza inaotengeneza ni ukuta wa mfumo wako wa hewa, yani respiratory system. Alafu ya pili ni mfuko wa mfumo wa mmeng'enyo, yani digestive system. Mesoderm ambayo ndio ni ya ndani kabisa, hii inakuja kutengeneza vitu vya muhimu sana ambavyo vinahitajika na mwili wako. Cha kwanza kabisa kikubwa ni moyo. Alafu inatengeneza mafigo, inakuja kutengeneza mifupa kama ndugu yangu pembeni, pamoja na kutengeneza misuli. Bila kusahau inatengeneza chembe hai ambazo zinatengeneza damu. Hivi ni vitu vikubwa ambavyo vinatengenezwa na ile mesoderm. Mpaka sasa kama umefuatilia vizuri utagundua kwamba tumetaja karibu viungo vyote vya mwili, ambavyo kuanzia layer ya kwanza yani ectoderm, layer ya katikati endoderm, pamoja na ya ndani ambayo inaitwa mesoderm, utakuta vitu vyote tumevilisti hapa. Baada ya hapa uumbaji wa mwanadamu unakuwa mdogo sana, kazi inakuwa ndogo kwa sababu kiongozi ameshatengenezwa. Tulisema kwamba germ cells au chembe hai za germ kazi yake kubwa ni kutengeneza mwongozo. Kwa hiyo kwa mfano kama chembe hai ambayo ipo kwenye ectoderm imekuja kutengeneza chembe hai inayotengeneza ubongo, basi chembe hai zitakazozaliana kutoka kwenye chembe hai hizo zitakuja zitaukamilisha ubongo. Ndio baadaye utakuja kuonekana ubongo mkubwa kama ambavyo tunauona mtoto anapozaliwa. Pia inaweza kutokea kwenye kucha, inaweza kutokea kwenye ngozi, inaweza kutokea kwenye moyo, kwenye mafigo na kwenye viungo vingine vyote vilivyobaki. Ndio maana tukasema kwamba tunapozungumzia epiblast, tunazungumzia pia germ cells, tunazungumzia mwanadamu anapoanza kutengenezwa. Mwanafunzi wangu wa darasa, mpaka sasa bado tunazungumzia wiki 2.5 tu, hatujafika wiki ya tatu. Vitu vyote hivi vinakuwa vimeanza kutengenezwa. Inapotimia wiki ya tatu, kwa kifupi, kile kiumbe chetu kinakuwa tayari kimeshaanza kutengeneza shape au kutengeneza muundo. Kwa mfano, inapofika wiki ya tatu tunaanza kuona ubongo umeanza kutengenezwa. Ubongo unakuwa umegawanyika katika sehemu tatu. Yaani ubongo wa mbele ambao unaitwa forebrain, ubongo wa katikati ambao unaitwa midbrain na ubongo wa nyuma ambao unakuwa hindbrain. Hapa ndio ubongo umeanza kutengenezwa wiki ya tatu, lakini haujakamilika. Kitu pekee ambacho kinakuwa kimeanza kukamilika ni kwamba inapofika wiki ya tatu, angalau kale ka kiumbe, ka embryo kale kanakuwa kameshaanza kupata damu. Yaani damu imeanza kusambaa sambaa kila mahali. Yolk sac inakuwa inasambaza chakula ambacho kinapita kwenye mishipa ya damu. Hapa tunakuta kwamba kitu kimoja cha kwanza kimeanza kutengenezwa, nacho si kingine bali ni moyo. Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya kwanza ya AfyaCheck kama tulivyofanya mwaka jana, ambayo tunakupa wewe nafasi ya kufahamu mambo mbalimbali kuhusiana na mwili wako na afya yako. Sasa najua umetazama mpaka umefikia mahali ukatamani tuendelee, lakini hatuwezi kuendelea kwa sababu hatuwezi kurudia vipindi vyote ambavyo tulivifanya mwaka jana. Sasa hivi sasa tuendelee kwenye sehemu yetu ya pili ambayo nayo tulifanya mwaka jana, inayokwenda kwa jina la AfyaCheck maswali na majibu. Kwenye sehemu yetu ya pili nayo tuliongea na madaktari wengi kweli kweli. Sasa leo nimekuletea sehemu tu ya maswali ambayo ninaamini kabisa kwamba kwa wewe kama ndio kwanza unatazama, basi utajifunza jambo kuhusiana na haya ambayo yaliulizwa na wenzako. Hebu tuendeni basi tukatazame maswali na majibu yale ambayo yalikuwa bora kabisa kwa mwaka jana.
Kwa ujumla wanawake tumeweka kwenye makundi makuu matatu kulingana na zile siku zao ambazo wanaingia kwenye kila mwezi. Wako kwenye makundi makubwa matatu. Kundi la kwanza ni lile kundi ambalo linaona siku zao kila baada ya siku 28. Na hili ndio kundi ambalo kwa kweli lina watu wengi zaidi kwenye jamii. Lakini pia kuna kundi jingine ambalo linaona siku zake kila baada ya siku 35, kwamba mtu akiona siku yake leo inachukua siku 35 kuweza kuona siku zake zingine. Lakini pia kuna kundi ambalo La mwisho hili linaona siku zake kila baada ya siku 21, na hawa wapo wachache kwa kweli. Sasa makundi yote haya yapo kwenye jamii, lakini kuna wakati mwingine unakuta watu wengine hawako kwenye kundi lolote nililozungumza hapo Dr. Isaac. Wenyewe wanakuwa labda pengine wanaona siku zao katika mfumo ambao sio wa regular. Sasa hiyo ni tatizo. Sisi kwetu hilo ni tatizo, na kama utakuwa unaanza siku zako katika siku ambazo ni nje katika kundi nililozungumza hili, ina maana sasa lazima tuangalie ni kwa nini wewe unaona siku zako katika mazingira hayo, na hivyo ndivyo tunavyotakiwa kujua. Sasa katika kulijibu swali lake, ukiangalia kisayansi katika makundi yote niliyozungumza Dr. Isaac, makundi yote haya yana mzunguko kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya mwisho, tunaita menstrual cycle. Umenielewa eh? Sasa katika hiyo menstrual cycle tunayozungumzia, ambayo ni mzunguko kuanzia siku ya kwanza mpaka siku ya unapoona period yako ya pili au nyingine inayofuata, kuna sehemu kubwa tatu katika ule mzunguko. Makundi yote ninayosema ya siku 35, ya siku 28 na siku 21. Yote yana mzunguko ambao umegawanyika katika sehemu kubwa tatu. Sasa hii ni vyema kufahamu ili tuweze kujua ni siku gani ambayo ni ya hatari au mtu yuko kwenye hali ya kupata ujauzito katika mzunguko mzima. Sasa ukiangalia sehemu ya kwanza ya mzunguko ndio kwa kitaalamu tunaita follicular phase, ambapo mayai yanakuwa yanaanza kutengenezwa kwenye ovary. Hiyo ndio sehemu ya kwanza kabisa katika mzunguko, na ile inaanza baada ya kuona siku zako za period hiyo. Unaona, unaanza ile phase ambayo tunaita follicular phase, kipindi ambacho mwili unatengeneza mayai yake. Na kutoka hapo kuna yai moja tu ambayo itafanikiwa kuweza kukua na tayari kutolewa kwenye ovary kwa ajili ya kurutubishwa na mbegu ya kiume. Sasa hiyo ni sehemu ya kwanza ya mzunguko. Lakini sehemu ya pili ya mzunguko ni ile siku ambapo sasa yai liko tayari limeshakuwa, sasa linatoka kwa ajili ya kurutubishwa na pengine na mbegu ya kiume na kufanya kitu tunaita zygote, mtoto. Sasa hiyo ndio sehemu ya pili ambayo tunaita ovulation. Na sehemu ya mwisho ya mzunguko kwa kitaalamu tunaita secretory phase. Sasa hii ni sehemu ambayo mwili unajiandaa. Manake mwili unakuwa ushajua sasa yai limeshakutana na mbegu ya kiume, limeshatengeneza mtoto. Sasa yule mtoto inabidi akae kwenye mazingira ambayo yatamwezesha ile mimba kukua. Ndio tunaita secretory phase, ambapo mwili unakuwa unatengeneza baadhi ya vitu ambavyo vinasaidia yule mtoto aliyofanyika kwenda kukua vizuri. Sasa hii secretory phase ndio siku ambayo ni kwa urefu wake inafanana katika mizunguko yote tunayozungumza. Yenyewe inachukua siku 14. Hapo ndugu mtazamaji, nitapenda unisikize vizuri zaidi kwa sababu nilikuwa nazungumza sayansi, sasa tunakwenda kujibu ile swali. Kwa hiyo siku 14 kwa kila mzunguko niliozungumza, mizunguko ya siku 35, mizunguko ya siku 28, mizunguko ya 21. Hii siku 14 ambayo ni ile secretory phase, siku ambapo mwili unajiandaa kupokea kile kiumbe, huwa inafanana. Sasa basi ikishafanana ni siku 14. Kwa hiyo wewe ukiwa ni mtu wa mzunguko wa siku 35, ukichukua 35 ukatoa siku 14, maana utapata siku 21. Kwa hiyo ina maana wewe kwa mtu ambaye una mzunguko wa siku 35, siku ambayo wewe una nafasi ya kupata ujauzito ni siku ya ngapi? Ya 21. Ukiwa wewe ni mtu wa mzunguko wa siku 28, unatoa ile siku 14, siku 14 unapata siku ngapi? 14. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana mzunguko wa siku 28, siku yake ya kupata ujauzito ni siku ya 14. Tunachukua 28 tunatoa 14. Na ukiwa ni mtu wa mzunguko wa siku 21, vile vile tutachukua siku 21, tukitoa siku 14, ina maana wewe utapata nafasi kubwa ya kupata ujauzito siku ya 7, 21 toa 7. Kwa hiyo ndugu mtazamaji aliuliza swali letu, inabidi afanye utafiti kidogo kuweza kujua yeye ni mzunguko gani ambao anakuwa anaupata kila mara. Alafu anatoa 14 ndio anajua ni siku gani ambapo yuko kwenye nafasi kubwa ya kupata ujauzito.
Ijue afya yako. Na Afya Check.
Nafikiri kabla ya kuzungumzia athari zinazotokana na vivimbe tumboni wakati wa ujauzito, labda tungefahamu kwamba ni maeneo gani hivi vivimbe vinakuwepo.
Ukiangalia ule mji wa uzazi una sehemu kuu tatu. Kuna kitu tunaita upper segment, kingine tunaita lower segment, alafu kuna shingo ya kizazi. Pia vile vile ule mji wa uzazi unakuta ambayo nayo imegawanyika sehemu kuu tatu. Kuna sehemu ya nje ambayo tunaita subserosal. Hii ni sehemu ambayo imezungukwa na ukuta wa tumboni, peritoneum. Alafu kuna sehemu ya katikati ambapo hapa ndo kuna zile tunasema misuli ya mji wa uzazi ule, myometrium. Alafu kuna sehemu ya ndani ambayo ndio tunaita submucosal. Hii sehemu hii ndipo ambapo ile endometrial lining inakuwepo. Kwa hivyo kutegemeana na sehemu ambapo huu uvimbe unaweza kuota, kwa mfano kama ukiota sehemu ya ile sehemu ya nje ukuta, sub serosal, hii aina ya fibroid inaitwa subserosal fibroid, na wakati mwingine hii inaweza ikaota kama kamkono, ikawa pedunculated. Hii mara nyingi inakuwa haina madhara. Fibroid nyingine ni hizo ambazo zinaota kwenye ile misuli yenyewe sasa katika myometrium. Hii inaitwa intramural fibroid, na hii nayo kutegemeana na ukubwa, madhara yake tutayazungumzia hapo mbele kidogo. Lakini sehemu ya tatu ambayo ni muhimu ni submucosal ambayo ndio sehemu ya ndani ya ukuta wa ule mji wa uzazi wa uterus. Mbali na haya maeneo, pia hii fibroid inaweza ikaota labda kwenye upper segment au kwenye lower segment ama kwenye shingo ya kizazi, kwenye cervix. Sasa itakapokuwa kwa mfano fibroid ambayo imeota ndani kwenye submucosa, kwanza kutegemeana na ukubwa wake, ile sehemu ni kama vile tuseme ni kama mwamba labda tuseme, alafu juu kuna udongo kidogo. Kwa hiyo hata kama unaotesha mbegu sehemu ile pale, ile mbegu inaweza kuota kwa muda alafu baadaye itakufa. Kwa hiyo hii mara nyingi inaweza ikapelekea mimba kutoka, inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya abortions. Lakini vile vile kama hii fibroid itakuwa imeota karibu na sehemu ambapo mrija wa uzazi unaingia kwenye mji wa uzazi, ile fallopian tube inapoingia kwenye mji wa uzazi tunaita kwenye konyo pale, inaweza ikaziba ule mrija. Kwa hiyo mwisho wa siku huyu mama anakuwa hapati ujauzito. Kwa hivyo anasumbuka kutafuta mtoto, lakini sababu kubwa ni kuziba kwa mirija kutokana na ile fibroid inakuwa imeota karibu na sehemu ambapo inafungukia kwenye mji wa uzazi. Kwa ikitokea kwamba mimba imebahatika kukua wakati huo kuna fibroid ndani, ile fibroid sasa kutokana na kutegemeana na sehemu ambapo ipo, kama nilivyosema mwanzo, kama ni kwenye lower segment, wakati wa kujifungua pale unaweza kubahatika huyu mama akaa kwenye uchungu, lakini njia ikawa haifunguki. Na hizi pia zinaweza zikasababisha pia kwenye hizi fibroid ambazo zinaota kwenye njia ya uzazi, kwenye cervix. Kwa hiyo hizi fibroid ambazo zitakuwa zimeota kwenye lower segment ama sehemu ya chini ya mfuko wa uzazi pamoja na kwenye shingo ya kizazi, kwenye cervix, zinaweza zikasababisha huyu mama wakati wa uchungu akashindwa ile njia kufunguka. Kwa hiyo inasababisha uchungu pingamizi, obstructed labor, na ni moja ya sababu kubwa za kufanya operation.
Hiyo ilikuwa ni sehemu yetu ya pili ya AfyaCheck ambayo ilikupa wewe nafasi ya kupata majibu ya maswali yako ambayo uliyauliza kwa mwaka jana. Kama ukuuliza maswali, ninaamini kabisa kwamba labda haya majibu pia ulikuwa huyafahamu. Ndio lengo letu la kurudia vipindi hivi, si ndio bwana? Sasa kiukweli kabisa hatuwezi tukarudia vipindi vyote ambavyo tulivifanya mwaka jana, ni uongo kwa muda wa nusu saa tu. Kwa hiyo kama vingine umevimiss, Nachokuomba, hebu ingia mtandao wa YouTube, andika www.youtube.com alafu weka mkwaju, andika AfyaCheck Online. Utakapoandika hivyo utaona vipindi vyote vinakuja bui mbele ya kwenye screen yako, alafu utafanyia kazi. Tazama chochote unachotaka kukitazama. Wiki ijayo tutarudia tena vipindi vingine ili kuhakikisha kwamba tunakaa sawa, na pale ambapo nitahakikisha kwamba mimi na wewe tuko kwenye ukurasa mmoja, basi nitaenda moja kwa moja na kuanza kushushia wewe nyundo mpya ambazo tumezitayarisha kwa msimu mpya wa AfyaCheck. Sasa kikubwa kwa sasa hivi ni kwamba pumzika, halafu baadaye baadaye tazama vipindi vingine, alafu tukutane tena wiki ijayo turudie vingine, alafu baada ya hapo kaa tayari kwa msimu mpya wa AfyaCheck. Mpaka wiki ijayo, na kutakieni usiku mwema. Hakikisheni afya zenu zinaendelea kuwa bora kwa kuzihakikisheni wenyewe, hakuna mtu mwingine anaweza kufanya hivyo. Na tukutane tena wiki ijayo. Mimi naitwa Dr. Isaac Maro na hii ilikuwa ni AfyaCheck Special kwa ajili ya msimu uliopita.
Akili na mwili wangu muhimu vikiwa safi, afya bora wajibu wangu, pia na kwako jirani. Iko mikononi mwako, itunze mazingira yako kwa afya yako.